Naam, mtazamaji, basi kutokana na swala hilo la mvutano wa kijinsia ndio tunauliza kwenye kauli yetu, je, ni wanawake kuimarika au wanaume kukosa maadili na kupelekea wao kuwadhulumu wanawake? Je, ni wanawake kuimarika zaidi au ni wanaume kukosa maadili na kupelekea wanaume kuwadhulumu wanawake? Ndio mjadala wetu huo wa leo. Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155 au katika Twitter hashtag wanawake wadhulumiwa, Twitter hashtag wanawake wadhulumiwa. Alafu kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Naam, studioni basi wageni wangu hapa, Dan Mugera mshauri wangu karibu, na Babu Akasiaka.
Naam.
Moja kwa moja nitaanza kwako Babu Akasiaka, maana leo nasema sitaleta wanawake katika mjadala huu, nataka niwaelewe wanaume haswa. Kipi siku hizi kinaleta kana kwamba wanaume wanajiona wako katika mvutano, katika mashindano na wanawake, badala ya kuwalinda wamesalia kuwadhulumu?
La kwanza ni kwamba mwanamke anatambua kwamba mwanaume ni kiongozi, maanake kuna kama tishio kwa mwanaume kuona kwamba huyu mwanamke hatambui kama mimi ni kiongozi.
Naam. Mhm.
Na pia ni kama kwamba wanawake wamefika kiwango ambacho wanasema tunaweza tukajitegemea sisi wenyewe na tuna uwezo wa kufanya mambo mengine, kwa hivyo hatuwahitaji.
Mm.
Na hilo linakuwa ni suala ambalo kidogo linampa mwanaume uchungu wa ndani, japo hata usema.
Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa ni uchungu wa ndani, naona mimi nadhalilishwa na kama nafasi yangu ya mwanaume inachukuliwa na huyu mwanamke bado hatambui kuwa kwangu kama mwanaume ni kiongozi na kama naweza nikampatia mwelekeo wa kuweza kuishi.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hilo linakuwa ni tatizo kidogo linaloathiri ile hali ya mwanaume, ile ubabe dume, kujihisi mimi ni mwanaume. Kwa hivyo anaona kwamba kidogo kuna changamoto hapa hivi.
Mhm.
Sasa lazima kidogo aweze kuwa katika hali ya kutaka kulipiza japo hasemi.
Naam.
Hilo la kwanza. La pili, kuna baadhi yetu ambao wamedhulumiwa wakiwa watoto wachanga, wakilelewa, ikawa pengine mtoto alilelewa na mama pekee yake, na akawa katika kutizama kwa hivyo akawa na dharau kwa wanawake.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia amelelewa na kina nani, pengine umelelewa katika mazingira ambapo mwanamke anatizama kuwa ni mtu tu ambaye ni kusikizwa tu, lakini hufai kuwa na jambo lolote, kufanya maamuzi, na wewe sharti uwe chini ya maongozi ya mwanaume.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo linakuwako.
Naam.
So mwanamke anapoendelea na kujiendeleza katika taaluma, katika uchumi na kadhalika, mwanaume anaona sasa huyu ni kama tumekuwa ni washindani wawili, kwa hivyo tunashindana.
Mm. Mm. Washindani wawili. Namshikilia hapo hapo. Dan, mshauri mwanasaikolojia, umeangalia mambo ya mitindo na mienendo ya binadamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, mwanamke akiwa aggressive zaidi ama akiwa mshindani zaidi, je, wanaume wanaogopa na kuwaona tishio kwao?
Mhm. Nafikiri inategemea na maumbile yale, kwa lugha ya kisaikolojia tunasema personality trait.
Naam.
Kwa mfano wewe maumbile yako, personality trait yako ni ile ambayo tunaita pengine ni melancholy ama flag, alafu uende ukaoe mwanamke ambaye ni choleric, ni mkakamavu sana katika biashara, katika kimaisha, katika kuongea.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Usipoelewa ni nini kinachofanyika katika maumbile ya yule mwanamke na maumbile yako, basi utajihisi hadhi yako iko chini.
Naam. Chini.
Lakini ukielewa yale ni maumbile yake, kuja kwa lugha mkopo tunasema kukucompliment, kukusaidia wewe, basi mtaendelea vizuri.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hiyo ndio shida ya kisaikolojia.
Naam.
Watu wameshindwa kuelewa jinsi gani hizi personality zingine zinagongana, na zikigongana zinagongana katika hali mbaya.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa ni lazima tuelewe kabla hatuja, wakati ule watu wanachumbiana ama ni marafiki, waelewe huyu mwenzangu personality yake ama maumbile yake ni gani na mimi maumbile yangu ni gani.
Naam. Naam. Naam.
Maanake wanaume wengi wanapata tishio wakati wamepatana na mwanamke ambaye maumbile yake Mwenyezi Mungu vile alivyomuumba ni mtu mkakamavu, ni mtu ambaye anataka kujifanyia mambo.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa akimwelewa itakuwa bora zaidi.
Babu Akasiaka, ni kurejesha nyuma enzi za kitambo, wanaume walikuwa wanalelewa wakiambiwa kwamba mwanamke ni mtu wa kutunzwa, mnyenyekee vizuri, mlinde.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Je, sisi wazazi wa siku hizi ama maisha ya kisasa yananyima vijana fursa ya kujua umuhimu wa kumtunza na kumnyenyekea na kumhifadhi mwanamke?
Naam, kwa sababu ni kweli utaona kwamba tamaduni zetu na jinsi ambavyo tukilelewa na kufunzwa katika, kama nilivyosema, jandoni, watoto wa kiume mlikuwa mnakwenda jandoni kule, mnafunzwa jinsi ambavyo mnaweza kutangamana na watoto wa kike, jinsi ambavyo mtawalea na kadhalika.
Naam. Naam.
Watoto wa kike nao walikuwa wanakwenda unyagoni, kuna wale bibi kina nyanya wale, kuna wale shangazi wanawafunza.
Naam. Mhm.
Lakini baada ya kupata elimu ya kimagharibi na tukawa tunaendelea, basi tukaona mambo yetu Ya tamaduni zetu yakawa tutupilie mbali, tukaona kwamba hayakuwa na maana sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukakumbatia zaidi umagharibi na ukimamboleo, basi yale yakawa basi tuyatupilie mbali.
Mhm. Naam.
Sasa unyago na jandoni ikawa havipo tena, basi watoto wakakwenda shuleni.
Havipo tena.
Kwa hivyo shuleni tukaona kwamba unapostaarabika na kupata elimu, basi inatosha ile kwamba katika kupata ile elimu moja kwa moja utajua linalokupasa wewe kumtendea mtoto wa kike na wewe mtoto wa kiume linalopaswa kutendewa na mtoto wa kike.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Sasa unaona hatuna sasa utaratibu wa kuweza kuwalea watoto wa kiume na kuwafunza hivi ndivyo inahitaji kutangamana na mtoto wa kiume, mtoto wa kike na mtoto wa kike vile vile, hivi ndivyo inavyokupasa kutangamana na mtoto wa kiume.
Mhm. Mtoto wa kiume. Mhm. Mhm.
Basi tumeachia sasa, wanapokwenda wenyewe basi wanaanza kuiga mtindo ambao umewagharimu miaka 400 watu wa kimagharibi kuingia kwa pupa bila kujua wao walianzaje wakafika mahala palipo.
Naam.
Kwa hivyo utapata utamaduni wetu kidogo tumeacha na mambo mazuri, na sasa athari zake zinaonekana, kwa sababu tungekuwa tuna unyago ule na jandoni kule kuwafunza, basi hivi vitu tungekuwa na ile heshima.
Naam. Mhm. Tunaingilia mambo ya kigeni. Naam. Mm. Naam.
Na sasa yeah.
Haya. Shikilia hapo hapo Dan, mshauri. Kuna masuala ya maadili. Je, mambo gani ambayo kizazi cha sasa yanachangia wao hasa kwa wanaume kutowajibika, kutowaheshimu wanawake?
Haswa kitu ambacho naweza kusema pengine tukigusia swala hili ambalo limenikera sana, swala la kuwavua wanawake nguo,
Naam. Kuwapiga wengine, wanaua familia zao na watoto wao.
kuwapiga, kuwaua familia zao na mambo kama hayo.
Naam.
Mengi pia yanatokana na mambo yanayoendelea katika maisha.
Naam.
Kumbuka kwamba nikishirikiana pamoja na rafiki yangu hapa Babu, kulikuwa vizazi vile vya zamani, kuna zile tunaita stress ambazo hazipo katika kizazi hichi kipya.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini sasa katika hichi kizazi kipya watu hawataki kuelewa, mbali na kwenda shuleni wamekosa kupata elimu ya kujielewa wao wenyewe.
Naam. Mhm.
Tunakwenda shuleni tunafundishwa mambo mengi juu ya mashini, juu ya kufanya vitu, lakini hatufundishwi sisi ni kina nani na jinsi gani tunaweza kujitoa ama kujichipua kutoka kwa shida mbalimbali.
Kina nani?
Sasa haya mambo yanaingiza matatizo mengi katika akili za watu, mpaka kwamba watu hawana utulivu wakati anapokerwa tu kidogo mtu jadba ishampanda, anapiga mtu ama anafanya kitu fulani.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa mfano kama hii shida ya kuvua watu nguo, utapata kwamba vile ninavyoangalia ni kwamba uchi wa mwanadamu si sitara tena kwa mwanadamu.
Mhm. Nguo, naam. Mhm.
Zamani utapata kwamba watu wanajisitiri vizuri, hata mtoto akikaa vibaya mamake anamwambia mashangazi lake umeketi vibaya, anajisitiri uchi wake.
Mm.
Lakini leo kwa sababu ya vile ambavyo tunaiga tamaduni za huku nje, wanawake kwa wanaume, unapata ni rahisi sana kumwona mwanamke akiwa
Naam. Lakini Dani, kukatiza, mara nyingi si mavazi. Kwa mfano visa hivi vya wasichana wa kuvuliwa nguo, sasa alikuwa amevaa nguo fupi, mwenyewe kwa raha zake atembea, adai shilingi yake 30, ambiwa hupati, ama mtu mwenyewe ameketi amefika stage ya mwisho, wameamua na mvamia yule msichana.
Sasa ndio alikuwa ndio sasa alikuwa naja hapo ya kwamba kwa sababu ya kwamba filamu za ngono ni rahisi sana watu kuzipata kwa simu, kuingia katika mitambo ya mitandao na kuangalia hizi filamu za ngono.
Naam. Mhm.
Sasa mtu ikiwa katika tabia yake tayari kuna ile hali ya kuona uchi wa mwanamke kila mara, sababu kidogo tu hivi akikosana na mwanamke anaona njia kabisa ya kumwadhirisha huyu mwanamke ni kumvua nguo.
Mhm. Naam. Naam.
Unaona?
Mhm.
Sasa yale maadili ya kuwa na utu wema, maadili ya upole, maadili ya kujua kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu ambao wewe kama mwanamume unastahili kumsitiri, unastahili kumlinda, yanaanza kurudi chini.
Mhm.
Na kama vile alivyosema ni kwa sababu hata wale mababa zetu pale nyumbani hawana wakati tena wa kukaa chini na kijana wa kiume.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ukienda katika mashirika ya jamii pia unapata kwamba mashirika ya jamii pia yametilia mkazo sana katika kumkuza mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume anaonekana yeye atakana tu aishi akue, automatically yeye atakuwa tu mtu ambaye anajielewa.
Naam. Kike, naam. Mhm. Na babu akasaka mchango wa kina baba katika ulezi wa watoto wa kiume.
Wajua mtoto wa kiume anapokuwa pale nyumbani ni mtoto mdogo, lakini anapokuwa ni mwanaume.
Naam.
Kwa hivyo mchango wa baba katika kumlea mtoto wa kiume ni kwamba yeye ni kama mwelekezi wa kutaka kumwelekeza huyu mtoto. Kuna ile wanaita wazungu transition, ama mpito kutoka katika hatua moja ya mtoto wa kiume anapokuwa kuingia katika hatua ya kuwa ni mwanaume.
Mm.
Baba anachangia sana katika kumlea na kumfunza mambo mengi sana, hususan yanayoambatana na jinsi gani utakuwa mwanaume, jinsi gani unawajibika utakapokuwa Mtu mzima utakuwa na jamii vipi utakapokuwa ukitangamana, na pia kumjuza habari za mtu wa kike.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu wa kike utakayekutana naye ni mtu wa namna hii.
Naam.
Kwa hivyo yeye baba anampatia mtoto wa kiume ufahamu wa kwamba wewe lazima kama mwanaume uwe na ufahamu huu.
Naam.
La kwanza, kama mwanaume jua jukumu lako, nitakuwa wewe utakuwa ni kiongozi, wewe utakuwa ni baba, wewe utakuwa lazima.
Naam. Mhm. Naam.
Na nakumbuka tamaduni moja ilikuwa inamwambia mtoto wa kiume hivi, mimi baba nikiondoka, wewe mtoto wa kiume unabaki.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa wewe katika boma ndio unakuwa kama sauti.
Mhm.
Basi ukiwapo utakuwa ndio unamlinda mamako na wengine wadogo zako. Kwa hivyo mtoto wa kiume katika familia alikuwa anaonekana kwamba ni kinga, ndio mlinzi, na pia yeye ndio mtafutaji.
Ndio mlinzi, kinga. Mhm.
Kwa sababu ataambiwa wewe bwana, yeye huwezi ukawaache wenzako wakateseka, mamako wakalala kwa njaa, na wewe mtoto wa kiume upo.
Naam. Mhm.
Mtoto wa kiume ni kuchacharika, ondoka, nenda katafute, leta chuma ulete, jukumu lako na uwe mwelekezi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Nakumbuka pia tena kuna tamaduni zingine zinafunza mtoto wa kiume kwamba mtu wa kike yoyote ni sawa na mamako, kwamba mheshimu.
Naam. Naam. Mheshimu. Mhm.
Jinsi unavyomheshimu mamako ndivyo unavyomheshimu mwanamke mwingine. Kwa hivyo inakuwa kwamba nikiwa nitamheshimu mama wangu, basi mama wa nje haina tatizo kumheshimu.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo na mtoto wa kike naye nikimheshimu dadangu pale nyumbani, binti yoyote nitamheshimu.
Mhm.
Waona? Sasa ile heshima mtoto wa kiume anafunzwa na babake kuifahamu na kuielewa.
Na baba na kuielewa.
Hivyo anapokuwa anakuwa hivyo.
Naam, siku hizi Dan, kuna wazazi wengi wameamua kuwa single parents. Mama ameamua kuwa mama peke yake kulea watoto wake peke yake, ama wanaume vile vile wamechukua majukumu ya kuwa baba peke yake bila kumhusisha mama katika malezi. Je, hiyo inachangia ongezeko la wanaume ama vijana siku hizi kukosa mwelekeo na maadili na kukosa kujua thamani ya mwanamke ni ipi ama ya mwanamume ni ipi?
Inachangia kwa kiwango fulani wakati yule mzazi hajajielewa na kuelewa ya kwamba ni vyema mtoto huyu kupata malezi ya baba na mama.
Mhm. Naam.
Lakini kama imetokea kwamba niko mimi peke yangu, basi nitajitahidi kiasi gani kuhakikisha kwamba namlea huyu mtoto katika njia zinazostahili.
Mhm.
Kwa mfano mimi nimelelewa na mama peke yake, walakini kulikuwa na wajomba pale, na alikuwa kila mara tukifunga shule naenda kwa babu, nakaa chini na babu ananifundisha, nakaa chini na wajomba wangu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini kuna wamama ambao wanatelekeza sana watoto wao wa kiume kiwango ya kuwa hawa watoto sasa hawajielewi kama yeye mwanamume ama kuna shida gani.
Mhm. Naam. Aha. Naam.
Unapata kijana amekaa pale na mama yake mpaka miaka 30, miaka 35 bado yuaishi kwao, na mama yake bado yuko na ile kwa lugha mkopo tunasema possession, yani amempossess yule kijana, amemmiliki kabisa yule kijana,
Mhm. Mhm. Ameshinda kumpa uhuru wa kutoka kule nje na kujua umuhimu wa kujisimamia.
kujielewa kabisa.
Naam.
Sasa inachangia kwa kiwango fulani, na pia pengine mtoto wa kisichana vile vile anakuwa katika ile hali haelewi ile inaita male figure, mwanamume ni vipi na vipi, jinsi gani mimi naweza kuwasiliana na mwanamume na naweza kumwangalia mwanamume kwa kiwango fulani, kwa sababu hakukuwa na baba pale katika ile nyumba.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa anapotoka kule nje, anatoka na uhuru mwingi akijielewa yeye kama mwanamke tu, lakini bila kuelewa mwanamume anamwangalia yeye mwanamke kivipi, na anapomwangalia yeye kama pengine yuko katika hali fulani, mwanamume anapata tamaa gani ama shauku gani inakuja moyoni mwake.
Mhm. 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 Aha.
Sasa haya mambo yanatokea wakati wazazi wote wako ama mzazi kama ni mmoja anajitahidi kuhakikisha kwamba amemtoa nje yule kijana ama yule msichana kuweza kupata mafunzo mengine ya kuelewa.
Mm. Mm. Naam. Kumalizia, Babu na Dan, pengine mmetupa ushauri wetu wanawake tuwaelewe nyinyi wanaume, maana wengi wamelalamika wasema tumeimarika zaidi, ndio maana tunakosa kutetewa na kulindwa, tunakuwa tishio ama tumefika kiwango kimoja ni wanaume. Sisi wanawake tufanyeje nisionekane kana kwamba umaarufu wangu ama kuimarika kwangu hakukuathiri wewe kama mwanamume?
Wajua, la msingi hapa hivi ni kwamba mtu wa kike lazima, kuna jambo ambalo hatutalisema sana, maana tukisema sana tutaingia ndani sana, lakini nafikiri mwanamke ni mwanzo, kwa mfano kuimarika kwa mwanamke kiuchumi ni vizuri sana, kuimarika kielimu vizuri sana, lakini sifikiri kama kuelimika na kuimarika kiuchumi kunaweza kumfanya mwanamke akakosa kuwa mwanamke.
Naam. Naam.
Mwanamke ambaye ni mwanamke ni kwamba yeye yuko pale kusimama nyuma ya mwanamume na kumtoa yule mwanamume ili kwamba yule mwanamume aweze kuwajibika.
Naam. Naam.
Mimi huamini kwamba mwanamke mzuri ni yule utaka kumtoa, anamtoa yule mwanaume na kama anakuwa anampa support, ule msaada wa kumchochea na kuelewa kwamba wewe bwana unaweza, na ninakuaminia kwamba unaweza, wewe ukaenda nje unaweza ukafaulu katika hali zote.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Akishuka chini asiwe mwanamke wa kumkosoa, anapoteremka mwanaume anamleta.
Naam.
Mara nyingi tukiwa na matatizo sisi wanaume ni kama tunajifungia katika mapango, katika kevu zetu ndani.
Sasa mnajifungia, mwisho mnaenda kutoa hasira kule nje kwa wengine.
Sasa tukiwa ndani pale, nataka mwanamke ambaye atanitoa katika Lile pango lile, na ataelewa na nitoa ili nikitoka basi naweza kwenda nikijua namwaminia huyu mwanamke ambaye ananipa support ya mimi kujihisi mimi ni mwanaume, nakubalika kwamba mimi ni mwanaume, nakubalika kwamba mimi ni kiongozi, nakubalika kwamba anajua kwamba hata kama nikiteremka nitakuja na ni mimi ni mchumaji mzuri.
Na. Naam. Naam. Dan, tuko katika mashindano wanawake na wanaume.
Naweza kusema ndiyo katika kizazi hichi, ijapokuwa haitakikani hivyo. Jinsia hizi mbili zinagongana sana kuliko vile zinavyotakikana zifanyike kucomplement ama kuhakikisha kwamba zinasaidiana katika ukuzaji wa jamii zote hapa duniani.
Naam.
Sasa shida inayokuja ni kwa sababu ya watu kukosa kujielewa.
Naam.
Nafikiri ukijielewa Mwanaisha, wewe ni mwanamke, na kwamba hata uendelee uwe unapata pesa ngapi na uwe uko mzuri vipi, hauwezi kuwa mwanamume. Na unahitaji mwanamume kusudi kufanya nini? Kukusaidia wewe ama kukukamilisha wewe, basi itasaidia sana.
Naam.
Na mwanamume vile vile akielewa ya kwamba kivyovyote vile, hata kama mwanamke ameendelea kiasi gani, hawezi kuwa mwanamume, basi atachukua nafasi yake.
Naam. Naam.
Lakini wakati mwanamume anahisi ya kwamba anadhalilishwa na huyu mwanamke, ile kwa lugha ya kisaikolojia tunasema ego yake inashuka chini, basi akijihisi hadhi yake inashuka chini, kama vile babu alivyosema, atatafuta mwanamke mwingine ambaye anaonekana anajua kuilinda ile hadhi yake vyema, ili yeye ajisikie kuwa mwanamume.
Naam. Unajua mnapotudhulumu sisi. Unajua nyongeza kule ya teta, naambia nisiseme sisi lakini lazima niseme sisi. Mnapotudhulumu sisi wanawake ambao hatuna hatia. Mimi natembea barabarani tu ama niko nyumbani mwenyewe najikelia tu naangalia TV yangu nkuja na mahasira yako wataka kunimalizia mimi hizo hasira.
Unkwenda kazini, bosi amekupeleka mbio sana.
Nkwenda kazini unkuja Ona sasa nataka vipi sisi wanawake tunaweza kujilinda na wanaume wenye tabia hizo? Maana wale wale wanaovua wanaume nguo, wanawake nguo, ndio wale wakina majumbani hawaheshimu wale wanawake walio majumbani kwao. Je, tujilinde vipi na wanaume namna hiyo?
Wajua Mwanaisha, kuna baadhi ya wale wanaotenda vitendo vya kikatili kwa wanawake, lazima kidogo tutakuwa na historia kujua wao walilelewa vipi.
Naam.
Maanake kama mimi nimelelewa katika mazingira ya dhuluma, mimi nimekuwa na nikakuzwa nikajua babangu alikuwa anamdhulumu mamangu na jinsi gani babangu alikuwa anakaa na mamangu. Bila shaka kama sikusaidiwa kutaka kuondoa ule uchungu na dhana potofu kuwamwelekea mwanamke, basi mimi nitamdhulumu mwanamke hata niishi miaka mingapi.
Kabisa.
Kwa hivyo yategemea na malezi ya kwangu.
Naam.
Sasa mwanamke ni lazima pia naye apate historia kunielewa. Mimi nimelelewa namna gani, historia yangu ya hapo awali ilikuwa namna gani? Nililelewa na baba wa dhuluma, naishi katika dhuluma, nina uchungu fulani kuwaelekea wanawake, nina dhana potofu kuwaelekea wanawake
Ama wanaume.
No.
na wadharau.
No.
Akijua hivyo mwanamke, basi atajinusuru kwa sababu atajua jinsi gani anakabiliana na mimi.
Naam.
Waona?
Kabisa.
Ningependa kuendelea kwa haraka dakika moja.
Maana